1, 2, 3. Makofi mengi kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuzindua rasmi.
Kwamba na mimi ni mwanakasumo kwa sababu nimelelewa na Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Kidogo kwa mkoa wetu wa Kigoma ambao utaufungua mkoa wetu kibiashara na katika sekta mbalimbali.
Hongereni sana Watanzania.
Tumkaribishe mbunge wa jimbo la Buhigwe ili aweze kuwasalimu wananchi wa jimbo lake la Buhigwe. Mheshimiwa Kaijulu, karibu Mheshimiwa mbunge. Mbunge wa Buhigwe oye! Karibu tafadhali.
Buhigwe oye! Kasumo oye! Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Filipo Isdor Mpango, karibu tunashashimuhira. Mheshimiwa Waziri wa Habari Dr. Ashetu, hapa ndipo kwa Makamu wa Rais. Waheshimiwa viongozi wote mlioko high table na wananchi wote mlioko hapa, itifaki imezingatiwa. Maendeleo oye! Ndugu zanguni, leo ni furaha kubwa sana kwa wilaya yetu ya Buhigwe. Tulikuwa na changamoto kubwa ya mawasiliano. Sasa changamoto hii imetatuliwa. Makofi kwa serikali. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ninaomba uzipokee shukrani kubwa sana kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwako wewe mwenyewe na Waziri Mkuu. Tumepokea bilioni 1.9 zikiwemo fedha kwa ajili ya kujenga madarasa zote na ujenzi uko unaendelea. Tufikishie salamu kwa Rais mama yetu mpendwa kwamba tunashukuru sana na tunamkaribisha aje kututembelea hapa kwetu Buhigwe. Mheshimiwa Makamu wa Rais, pamoja na kwamba changamoto ya mawasiliano sasa imepata ufumbuzi, wilaya yetu ya Buhigwe bado ina changamoto mbalimbali. Changamoto ambayo tunaendelea nayo na tunaomba ipatiwe ufumbuzi. Tuna mradi wa barabara ambayo inatengenezwa kutoka Kabingo kuja Kibondo kuja Kasulu kuja Buhigwe na mpaka Manyovu. Mradi ule umeambatana na miradi shikizi. Kwa hapa kwetu tunapaswa tupate mradi wa stendi, shule ya kisasa. Tunaona mradi unatekelezwa ambaye ni barabara, lakini ile miradi tulioahidiwa ambayo ni imeambatanishwa na mradi mama, utekelezaji wake bado. Tunaomba kadiri mradi huu unavyotekelezwa wa barabara na miradi ile shikizi nayo ianze kutekelezwa, ili mradi mama wa barabara utakapokamilika na miradi hiyo iwe imekamilika. Sambamba na mradi huo, bado tuna changamoto ya umeme. Buhigwe oye! Tunafahamu kwamba serikali yetu inafanya juhudi ya kutuunga mkoa wetu kwa kutuunga na gridi ya taifa, na zipo njia kuu mbili, moja kutokea Nyakanazi na nyingine ambapo wewe mwenyewe uliweka jiwe la msingi pale Nguruka. Mheshimiwa Makamu wa Rais, utekelezaji wa mradi huu unaenda kwa spidi ndogo sana. Tunaomba wewe pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mtuwekee nguvu kwa sababu tunaendelea kufungwa kimaendeleo. Bila kupata umeme imara, viwanda vyetu vitakuwa ni mwiko. Tunaomba juhudi iongezeke. Sambamba na hilo, ninaomba niendelee kuchomeka kidogo kidogo. Tunayo miradi ambayo imetajwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa mkoa wetu wa Kigoma, ambao utaufungua mkoa wetu kibiashara na katika sekta mbalimbali. Tuna mradi wa bandari ya nchi kavu pale Kigoma mjini, tunaomba utekelezwe. Kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi zimetajwa meli mbili katika ziwa Tanganyika, ambao si vijana wengi wanasafiri kwenda kusini kwa ajili ya kufanya biashara. Tunaomba utekelezaji wake nao utekelezwe. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ninaomba kwenye Wizara ya Kilimo, kwenye sikimu ambazo zitaenda kuanzishwa za umwagiliaji, mpaka sasa hivi wilaya yetu hii ya Buhigwe tuna ardhi nzuri na tuna maeneo matano ambayo tumekwisha yapanga kwa ajili ya kuanzisha sikimu ya kilimo kwa ajili ya umwagiliaji, kilimo cha umwagiliaji, lakini hatujapata hata sikimu moja. Katika mpango ambao mnaenda kuutekeleza, tungeomba tupate skimu zote, ikishindikana tupate tatu. Mengine tutaendelea kuyasemea kwa kadiri muda unavyoruhusu. Asanteni sana na karibu sana. Hapa ni nyumbani, ni nudobadobe. Buhigwe oye! Filipo oye! Samia Suluhu oye! Makofi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa upendo wake mkubwa. Asanteni sana.
Kigoma oye! Makofi mengi kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kigoma. Karibu tafadhali.
Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Ashatu Kachambwa Kijaji, Mbunge, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Ndugu Waziri Kindamba, Mkurugenzi Mtendaji wa TTCL, Ndugu Richard Malulu Mayongela, mjumbe wa bodi ya TTCL, Profesa Richard Mkoma, mwenyekiti wa bodi, Dada Justina Mashiba, mtendaji mkuu wa mfuko wa mawasiliano ya umma, viongozi mbalimbali ambao rasi amewatambulisha, wapendwa wananchi wa Buhigwe, ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ama baada ya salamu hizo, awali ya yote napenda nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya ya kuweza kujumuika hapa siku ya leo. Kipekee nikushukuru sana wewe Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa kukubali kuja kutuzindulia mnara huu wa mawasiliano katika wilaya ya Buhigwe na maeneo jirani ndani ya mkoa wa Kigoma. Shukrani zangu za dhati ni kwa Shirika la Mawasiliano Tanzania kwa kushirikiana na Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote kwa hatua ya kuboresha mawasiliano katika wilaya ya Buhigwe na maeneo jirani. Aidha, nipende kuchukua nafasi hii kuwakaribisha wageni wote wanaotoka nje ya mkoa huu kwa kusema karibuni sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mkoa wa Kigoma upo shwari. Wananchi wanaendelea na shughuli za maendeleo za kila siku katika hali ya utulivu na amani. Kwa upande wa shughuli za serikali, tunaendelea kwa nguvu zetu zote kusimamia miradi ya maendeleo. Mkoa ulipokea zaidi ya shilingi bilioni 15,878 milioni kutoka fedha za mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya uviko 19. Shughuli za usimamizi wa miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo ukamilishaji wa miundombinu ya madarasa 638, kati ya hayo 86 yakiwa katika shule shikizi na madarasa 550 kwa ajili ya shule za sekondari, lakini pia na mabweni mawili katika shule za watoto wenye mahitaji maalum unaendelea vizuri. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mkoa wa Kigoma pia umepokea fedha nje ya hizo ambazo ni nje ya bajeti yake zaidi ya shilingi bilioni 19 Kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Tunaomba tumia nafasi hii kukuomba kwa dhati ya moyo wetu utufikishie salamu zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa nia yake ya dhati ya kutuletea fedha za maendeleo kwa lengo la kuendelea kufungua mkoa wetu wa Kigoma kiuchumi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa tukio hili la leo, napenda kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Kigoma kuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na wewe ukiwa ndio msaidizi wake mkuu, kwa kuondoa changamoto ya muda mrefu ya mawasiliano ya simu katika wilaya ya Buhigwe na maeneo jirani. Mnara huu utakuwa kichocheo kikubwa cha maendeleo mbali ya haya mawasiliano, lakini pia kama alivyosema mtendaji mkuu wa TTCL, utakuza ajira katika maeneo ambayo tunaishi, na sambamba na hayo pia utachangamsha fursa mbalimbali ambazo zinatokana na uwepo wa mtandao huu kama vile huduma za kifedha, kuuza vocha, wakala wa T-Pesa na kadhalika. Uwepo wa mnara huu pia utatuwezesha uwepo wa mtandao wa uhakika utakaowawezesha sasa kutumia uwepo wa mawasiliano ya simu katika kutafuta fursa za maendeleo, ikiwa ni pamoja na kutafuta masoko ya mazao yao ambayo kama tunavyofahamu wilaya hii pia iko mbele sana kwa kilimo na inategemewa na wilaya za jirani, lakini pia na nchi jirani. Wananchi wa Buhigwe watapata fursa sasa ya kupiga simu, intaneti na huduma za miamala ya kifedha kwa kutuma, kupokea na hata kutoa pesa, lakini pia kununua muda wa maongezi, kununua vifurushi kwa ajili ya huduma za kibenki, kununua umeme na ving'amuzi. Kwa dhati kabisa nichukue nafasi hii kwa kumalizia kuipongeza sana serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutekeleza ilani ya uchaguzi ya CCM kwa kuhakikisha inapeleka huduma za mawasiliano ya simu maeneo ambayo bado yana changamoto ya mawasiliano, hasa maeneo ya vijijini na yale ya pembezoni mwa mipaka ya nchi yetu kama ilivyo kwa mkoa wetu wa Kigoma. Niwashukuru sana kampuni ya simu na mfuko wa mawasiliano kwa kuendelea kutekeleza azma hii ya kufikisha mawasiliano vijijini. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa niaba ya wananchi wa Buhigwe na wananchi wa mkoa wa Kigoma kwa ujumla wake, tunaahidi kuitunza na kuilinda miundombinu ya mnara huu na miundombinu mingine ya mawasiliano. Na baada ya kusema hayo, naomba sasa kwa heshima na taadhima nikukaribisheni nyote katika mkoa wa Kigoma, hususani eneo hili la Kasumo, kwenye hii shughuli muhimu sana kwa maendeleo ya wananchi wa mkoa wa Kigoma. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Asante sana.
Karibishe Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, ili aweze kutoa maelezo mafupi Kasumo na Buhigwe.
Kasumo oye! Kasumo oye! Buhigwe oye! Kigoma oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Philip Isdor Mpango oye! Napenda kuanza kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia afya njema na uzima na hatimaye kutufikisha hapa kwenye uzinduzi wa mradi wetu huu wa miundombinu ya maendeleo ya kiuchumi na kijamii hapa kijijini kwetu Kasumo. Kasumo oye! Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa niaba ya wizara na taasisi zilizo chini ya wizara yangu ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, nitumie fursa hii kukushukuru sana wewe mwenyewe Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa kukubali ombi letu pamoja na kazi nyingi na ratiba ulizonazo za kitaifa na kimataifa ndani ya taifa letu, na hatimaye ukakubali kuungana nasi siku hii ya leo hapa kijijini kwetu Kasumo. Tunakushukuru sana kwa uzalendo wako na hatimaye tuko nawe hapa mchana huu wa leo. Asante sana Mheshimiwa Makamu wa Rais. Tatu, napenda kuwapongeza Shirika la Mawasiliano Tanzania kwa kushirikiana na Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote kwa kufikisha huduma hizi za mawasiliano ya uhakika kwa wakazi wanaoishi katika kijiji hiki cha Kasumo na vijiji vingine vilivyo jirani na eneo hili. Hongereni sana kwa kukamilisha mradi huu wa mawasiliano vijijini ndani ya muda mfupi na kwa lengo lililokusudiwa. Hii inatuambia kwamba tuko tayari sasa Kwa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi wa kufikisha huduma za mawasiliano ya simu katika maeneo yote ndani ya taifa letu. CCM oye! Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni matarajio yangu kwa uwepo wa mnara huu utaondoa changamoto za mawasiliano katika kijiji hiki cha Kasumo na maeneo ya jirani ya kata ya Kajana na kufungua fursa mbalimbali za kiuchumi ambazo zimeelezwa hapa na watangulizi walioanza kuongea kabla ya mimi. Aidha, mnara huu utatoa huduma ya intaneti ambayo imekuwa ni mahitaji ya msingi kwa maisha ya mwanadamu katika dunia hii ya leo. Hii inaenda kufanikisha ajenda ya serikali ya kufikisha huduma ya intaneti hadi ngazi ya vijiji. Mheshimiwa Makamu wa Rais, napenda kukutaarifu kwa kufikisha mnara huu, wizara yetu pia tuko njiani kufikisha mkongo wa taifa mpaka halmashauri ya wilaya ya Buhigwe ndani ya mwaka huu wa fedha. Hili tunakwenda kulihitimisha ndani ya miezi 6 ijayo, na maana yake ni nini? Tunakwenda kurahisisha huduma hizi za intaneti zilizofikishwa na mnara huu kwa bei nafuu sana kwa wananchi wetu, tayari kwa maendeleo ya uchumi wa kati na tayari kwa taifa la kidijitali. Mheshimiwa Makamu wa Rais, huduma hii imekuja wakati mwafaka kabisa, wakati taifa letu likiadhimisha miaka 60 ya uhuru, sambamba na kupanua huduma bora za mawasiliano hadi vijijini. Mradi huu ambao umeshauzindua Mheshimiwa Makamu wa Rais ni sehemu ya miradi ya mawasiliano vijijini inayotekelezwa kupitia Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote kwa kushirikiana na Shirika la Mawasiliano Tanzania kwa gharama ya shilingi milioni 326,874,773 na senti 75, ambapo kiasi cha shilingi milioni 118,250,000 kimetolewa na Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote na kiasi cha shilingi milioni 208,624,773 na senti 75 kimetolewa na shirika letu la Mawasiliano Tanzania. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hadi sasa TTCL kwa kushirikiana na Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote imejenga minara katika kata 171 zinazojumuisha vijiji 381. Shirika la Mawasiliano Tanzania limeendelea kubeba dhamana ya usimamizi na uendeshaji wa miundombinu ya kimkakati ya mawasiliano, kiufundi na kibiashara, ikiwemo Mkongo wa Taifa wa Mawasiliano na kituo mahiri cha kuhifadhi data kimtandao, ambapo miundombinu hii imekuwa na matokeo chanya kwenye maendeleo ya taifa letu. Mkongo wa Taifa umefika katika nchi zilizopo katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika. Nchi hizo ni pamoja na Rwanda, Burundi, Kenya, Uganda, Malawi na Zambia. Na hivi sasa juhudi za kupeleka mawasiliano ya Mkongo wa Taifa katika nchi ya Msumbiji upo katika hatua za mwisho. Lakini pia mchakato wa kupeleka mawasiliano ya Mkongo wa Taifa katika nchi ya Kongo DRC zikiwa zimeanza katika hatua mbalimbali, lengo likiwa ni kuifanya Tanzania yetu kuwa ni sehemu muhimu kwa ajili ya mawasiliano kwa nchi za Afrika Mashariki na zile za Kusini mwa Afrika. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hivi sasa taifa letu limepiga hatua kubwa katika matumizi ya huduma za mawasiliano. Hatua hii inajidhihirisha katika ongezeko la watumiaji wa huduma za mawasiliano nchini. Mathalan, mnamo tarehe 9 Disemba mwaka 1961, wakati wa uhuru wa taifa letu, kulikuwa na simu za mezani tu 16,238 zilizokuwa kwenye matumizi, na nyingi ya hizi, Mheshimiwa Makamu wa Rais, zilikuwa ni za taasisi na idara za serikali tu.
Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa hatua hii katika safari ya taifa letu ya kimaendeleo ya miaka 60 hadi kufikia Disemba 9 mwaka 2021 kulikuwa na laini za simu za mkononi milioni 55,236,483 na watumiaji wa intaneti ambao tayari wamefikia zaidi ya milioni 29, huduma ambayo haikuwepo wakati taifa letu linapata uhuru. Haya ni mafanikio makubwa sana ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na kipenzi cha Watanzania Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na wewe Makamu wa Rais. Kwa kipekee kabisa nawapongeza sana viongozi wetu kwa miongozo yenu kwetu ambayo inatuwezesha kuyatenda yale makubwa Watanzania wanayoyafikiria na kuyasubiri kwa hamu kubwa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, baada ya kusema maneno haya, natambua ndugu zetu walio mbele yetu wana hamu kubwa ya kukusikiliza, lakini ningependa tu kuwakumbusha kwamba na mimi ni mwanakasumo kwa sababu nimelelewa na Mheshimiwa Makamu wa Rais. Ni kaka yangu, yote ninayoyatenda amenijengea msingi yeye. Naendelea kumshukuru sana mbele yenu wanakasumo. Mimi ni mwanakasumo wa pili baada ya makamu wa rais, alafu anakuja hata mbunge, kwa hiyo mimi ninakuwa ni wa pili kwanza. Nawashukuruni sana kwa kufika hapa Kasumo. Na Mheshimiwa Makamu wa Rais, niseme kwako orako zichana, asante sana sana Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa malezi yako mema.
Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari na mwana Kasumu, mmeshamuona? Wana Kasumu, mmemuona? Awali ya yote, napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ametujalia uhai na afya njema, ametusafirisha salama kabisa kutoka Dodoma na ametuwezesha kukutana hapa na ndugu zangu wa Kasumu, lakini ndugu zangu wa mkoa mzima wa Kigoma. Na ni juzi tu ambapo nchi yetu iliadhimisha miaka 60 ya uhuru, na kama alivyosema dada yangu Mheshimiwa Waziri, tumeadhimisha sherehe hii kubwa tukiwa taifa imara ambalo lina ukuaji wa kasi wa maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Hongereni sana Watanzania, hongereni sana Wanabuhigwe. Na mafanikio haya kwa kweli yametokana na amani, utulivu na mshikamano na umoja wetu ambao baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere na waasisi wenzake wa taifa letu waliotuachia. Na kwa kweli tutaendelea kuzienzi hizi tunu na tutafanya hivyo kwa kufanya kazi kwa bidii zaidi, lakini pia tutumie maarifa na uzalendo ili tuharakishe maendeleo ya taifa letu katika maeneo mbalimbali. Napenda nitumie nafasi hii kumshukuru sana tena sana Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuliongoza taifa letu kwa ushupavu. Mama Samia oye! Akina mama oye! Mbona siwasikii na vigelegele akina mama? Msisahau ni mara ya kwanza taifa letu limepata kiongozi mkuu wa nchi yetu mwanamke, tena anafanya vizuri kweli kweli. Akina mama oye! Mama Samia oye! Ninamshukuru sana pia kwa kuniruhusu nije hapa kwa ajili ya tukio hili muhimu sana.
Lakini pia napenda nitumie nafasi hii kukushukuru Mheshimiwa Waziri, dada yangu Dr. Ashatu Kijaji, mbunge, lakini na waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari, na viongozi wenzako katika wizara. Kwanza kwa kunialika. Usingenialika ningesononeka. Asante sana kwa kazi nzuri mnayoifanya ya kusimamia sekta hii ya mawasiliano, lakini bila kusahau viongozi wa mfuko wa mawasiliano kwa wote. Dada yangu Justina, nakushukuru sana. Na sekta hii ina umuhimu mkubwa sana wa kuharakisha shughuli za maendeleo. Ndugu zangu wa Kasumo, duniani kote tunahitaji mawasiliano. Bila mawasiliano, shughuli nyingi za maendeleo zinadorora na saa nyingine kusimama kabisa. Kwa hiyo, dada yangu Mheshimiwa Waziri, muendelee na kazi hiyo na timu yako bila kuchoka. Lakini nawashukuru pia viongozi wa mkoa wetu wa Kigoma wakiongozwa na Mheshimiwa Andengenye. Na nawashukuru kwa kuendelea kutekeleza majukumu yenu ya kulinda amani, usalama wa nchi yetu na kuwaongoza wananchi hawa kujiletea maendeleo. Na tukio hili la leo ni sehemu ya mkakati wa serikali kuhakikisha huduma ya mawasiliano inapatikana nchi nzima na kwa gharama nafuu, ili Watanzania wanaoishi vijijini nao waweze kumudu na kutumia huduma hizo. Ujenzi wa mnara huu wa mawasiliano hapa kijijini Kasumo ni mwendelezo wa jitihada za serikali kuufungua mkoa wetu wa Kigoma na kuwezesha mawasiliano na mikoa mingine ya hapa nchini na hata nje ya nchi. Uwepo wa huduma za internet utakuwa ni kichocheo kikuu cha kuboresha huduma za kijamii na kufungua fursa za kiuchumi na kijamii katika nchi. Ndugu wananchi, katika maelezo yaliyotolewa na watangulizi wangu hapa, kuna fursa nyingi zinazotokana na uwepo wa mawasiliano ya huduma za simu, na mimi ngoja nijaribu kidogo kuyaeleza tena kwa lugha nyepesi ili ndugu zangu Wanakasumo na wananchi wote tuweze kuelewana vizuri faida ya huu mtambo ulioko hapa. La kwanza, sasa huduma hii imetuunganisha sisi wananchi wa kata ya Kajana, kata ya Muyama na vijiji jirani. Sasa tumeunganishwa na masoko ya mbali ya mazao tunayoyazalisha, lakini pia biashara nyingine ambazo tunafanya. Kwa hiyo maana yake sasa unaweza ukapiga simu popote. Kama una mteja huko, mnaweza mkaelewana. Mimi nina magunia yangu 10 ya maharage yako tayari, mkajadiliana bei, mkaridhiana. Kinachobaki ni kuyatoa hapa, wala uhitaji kwenda, na yeye atakutumia hela tena na kutumia kwenye mtandao. Mkishaharibu hapa, msiseme kuna ndugu yetu Mpango kule makamu wa rais. Hiyo na mimi nitakandamiza ufungwe, kwa sababu umetuharibia sisi wote. Kasumu oye! Tanzania oye! Tunaelewana ndugu zangu? Ndugu wananchi, napenda kuhitimisha hotuba yangu kwa kumshukuru sana kwa namna ya pekee Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ndiye aliyeelekeza mnara huu wa mawasiliano ujengwe hapa kijijini Kasumo. Mara ya mwisho nilipokuja hapa alikuwa ameniachia madaraka yake ya urais wakati akiwa safari ya kikazi nje ya nchi. Nakumbuka alikuwa Marekani. Lakini nilipata shida ya kuwasiliana na viongozi wenzangu Kuhusu tukio fulani sitalisema, ilikuwa ni tukio nyeti kitaifa. Sasa wale wanaojua pale nyumbani kwangu pale, nililazimika kwenda chini ya mti pale nje ya nyumba ili niweze kuwasiliana, jambo ambalo sio salama. Kwa hiyo nilipomweleza hali hiyo, aliporejea nchini ndipo alipoagiza mnara huu ujengwe. Mama Samia oye! Nani kama Samia? Aidha, namshukuru Mheshimiwa Ashatu Kijaji, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, na viongozi wenzake wizarani na wale wa mawasiliano kwa umma kwa kusimamia vizuri utekelezaji wa maagizo hayo ya Mheshimiwa Rais. Namshukuru sana ndugu Waziri Kindamba, Mkurugenzi Mkuu wa Shirika la Mawasiliano Tanzania. Niliwapigia simu wote wawili baada ya kuwa nimepokea maelekezo ya Rais kwamba mnara ujengwe hapo. Kilichofuata, ndugu waziri alinitumia picha akiwa shimoni anachimba pale, anachimba msingi. Alikuja yeye mwenyewe. Asante sana. Na nilikuwa nimemwambia kwamba mnara huu uwe umekamilika kufikia mwisho wa mwaka, lakini ameamua kunipa zawadi ya Christmas mapema, ingawa hajafika. Leo tarehe ngapi? Leo tarehe 14. Ndugu zangu wana Kasulu, bomba, si ndio? Tunakushukuru sana. Lakini naomba pia nimshukuru Kamanda Joe. Namuona huyu? Naomba nimshukuru sana kipekee. Najua wako wengi wamefanya kazi, lakini huyu ni kati ya askari wetu hodari ambaye amehakikisha kwamba kama kawaida ya askari wetu shupavu kwamba kazi hii inakamilika kabla ya wakati. Hongera sana. Napenda pia niwashukuru viongozi wetu wa mkoa, viongozi wetu wa wilaya. Najua mkuu wangu wa wilaya alikuwa habanduki hapa. Kanali Ngayalina wewe, mnamuona? Mkuu wa wilaya yetu oye! Mkuu wa mkoa oye! Lakini napenda pia kuvishukuru vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wa taasisi na mashirika mlioko hapa, waandishi wa habari na wananchi kwa ujumla kwa kufanikisha ujenzi wa mnara huu wa kisasa wa mawasiliano na pia kwa kushiriki tukio hili muhimu. Mwisho, ndugu zangu, nataka niseme mambo mawili. Kwanza, changamoto ambazo Mheshimiwa Kavejuru amezieleza nimezisikia, na yeye amesema na mimi nikapaze sauti yangu, anahitaji sauti ya huko juu. Zimefika. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba acheni na mimi nikapaze sauti yangu. Lazima tuendelee kufanya hivi ili maendeleo yaende.